Niko jijini Dodoma na niko na Mheshimiwa Waziri wa Madini, Mheshimiwa Anthony Mavunde. Anaupiga mwingi kwenye upande wa madini, lakini pia kwenye upande wetu sisi wanahabari tunamshukuru sana kwenye upande wa sekta ya michezo pia. Mheshimiwa, kwanza shukran kwa kufika hapa jijini Dodoma, lakini pia kufika bungeni siku ya leo.
Karibuni sana.
Asante. Kwanza tuambie, tumeona kila mara Geita, tumeona kila mara upo katika sehemu ambazo zina madini, umekamata watu wengi ambao wanasafirisha madini kinyume na sheria na vitu vingine vingi. Ni vipi ambavyo unakabiliana navyo huko kwenye sekta ya madini na unaweza kuwaambia nini watu ambao wanashughulika na madini?
Ni kweli tumekuwa tupo katika kampeni ya kuhakikisha kwamba tunadhibiti utoroshaji wa madini hapa nchini Tanzania, kwa sababu utoroshaji wa madini unaikosesha nchi yetu fursa ya mapato ambayo yangeweza kutumika kuboresha huduma za afya, huduma za elimu, miundombinu, na hivyo fursa hii inapopotea Watanzania ndio ambao wanaathirika. Lakini sisi kama Wizara ya Madini tuna wajibu kuhakikisha kwamba biashara yote ya madini inafanyika kwa mujibu wa sheria inavyoelekeza, na hasa kwa kuwa tumeanzisha vituo vya ununuzi wa madini, lakini vile tunayo masoko ya madini zaidi ya 42 nchi nzima, na haya maeneo yaliwekwa makusudi kwa ajili ya kuhakikisha kwamba tunafanya biashara hii katika utaratibu ambao uko rasmi na kwa mujibu wa sheria. Kwa hiyo inapotokea mtu yeyote anafanya kinyume na hapo, kwa maana anataka kukosesha mapato nchi yetu, tumekuwa tukipata taarifa kutoka kwa wasamaria wema, lakini pia tunao timu yetu ya kuhakikisha kwamba inafuatilia, na tumekuwa tukichukua hatua mara kwa mara. Lengo kubwa ni kuhakikisha kwamba nchi yetu inufaike na rasilimali ambayo Mwenyezi Mungu ameijalia, lakini pia Watanzania wafanye biashara kwa mujibu wa taratibu na sheria ambazo zinaelekeza. Na tutaendelea kufanya kazi hii mara zote kwa sababu ni kwa manufaa ya nchi yetu ya Tanzania, na mwisho wa siku naamini wale wote ambao wana nia ambayo sio ya njema sana kwa ajili ya nchi yetu ya Tanzania, basi wajirekebishe na waone namna pia kuwa wazalendo na waisaidie nchi yetu kupata mapato. Vinginevyo watakutana na mkono wa sheria kama tumekuwa tukifanya mara zote.
Ukiachana na sekta ya madini, pia unashughulika na mambo mengi sana ikiwemo Mavunde Cup, Ndondo Cup na vitu vingine vingi. Dodoma leo kuna jambo na Dodoma mjini ni jimbo lako. Mheshimiwa, tuambie kuna nini leo kwenye Ndondo Cup?
Leo ni fainali ya mashindano makubwa kabisa ya Ndondo Cup ambayo tumeratibu kwa pamoja, mimi pamoja na timu ya waandaji kutoka kampuni ya Clouds Media Group, ambao leo ndo tumefikia tamati kwa maana siku ya fainali katika uwanja wa Jamhuri Dodoma kuanzia saa 10 kwa mchezo kati ya Sabasaba pamoja na Gwasa, timu ambazo zina mashabiki wengi sana. Kwa hiyo itakuwa ni sehemu ya burudani, naamini leo wananchi wa Dodoma watajitokeza kwa wingi kuja kushuhudia mashindano haya yakiwa yanafikia tamati, mashindano makubwa kabisa katika kanda hii ya kati. Na naamini pia itakuwa ni fursa pekee kwa sababu tulikubaliana kwamba baada ya mashindano haya nitachagua wachezaji bora wale ambao watakuwa wamependekezwa na timu ya wataalam, na timu hiyo nitailea mwaka mzima, nitakuwa na waandaa ili inapotokea mmoja anapata fursa ya kuweza kutafuta timu nje ya Dodoma, basi mimi niwe tayari kumsaidia. Lengo langu kubwa ni kuanza kuweka benki ya wachezaji ambao tutawasaidia kupata fursa ya kuweza kupata nafasi nje ya timu za Dodoma.
Mjumbe wa wadhamini ndani ya klabu ya Young African, mna furaha sasa hivi wananchi?
Haipimiki. Furaha yangu haipimiki. Furaha yangu haipimiki kwa sababu nimefurahi sana namna ambavyo timu inakwenda inafanya vizuri na sisi tunafurahi.
Timu yenu ikiongozwa na rais wa klabu ya Yanga imefanikiwa, Engineer Hersi Said, imefanikiwa kupiga mtu 5. Tena sio mtu hasa, ni mtani wenu. Nini ambacho unaweza kuzungumza na wananchi muda huu? Tumeona siku zile furaha zenu zilikuwa sio za kifani, kiona namna ambavyo posti goli moja moja. Hali ilikuwaje mheshimiwa?
Kwanza kabisa mimi nataka nimpongeze sana Engineer Hersi Said, rais wa klabu ya Yanga, kijana mdogo kabisa ambaye kwa kweli ndani ya muda wake mfupi wa uongozi amefanya mambo makubwa sana. Hersi anaingia katika historia ya klabu ya Yanga kwa namna ambavyo amejitahidi sana kuiunganisha timu na kuiongoza timu mpaka hapa tulipofikia. Lakini kubwa naamini bado analo jambo moja, likikamilika lile atakuwa ameikamilisha historia yake ya uwanja, na sisi tunamsaidia uwanja uweze kutimia. Kwa baada ya mchezo wa juzi tulijisikia furaha na faraja kubwa, kwa sababu ilikuwa ni muda mrefu, miaka mingi imepita na tulikuwa tunatambiwa na hicho kipigo. Kwa hiyo sasa tupo tunaongea lugha moja, lakini furaha yetu kubwa na tumeona timu inafanya vizuri, inacheza vizuri, inatupa furaha, na sisi tutaendelea kushirikiana nao kuhakikisha kwamba timu inafanya vizuri zaidi.
Msimu uliopita ukikutana na viongozi wa Yanga wanakuambia Yanga bingwa, na msimu huu bado kuna hilo neno.
Haijabadilika, haijabadilika. Unavyoanza ndivyo unavyomaliza. Shughuli imeanza sasa hivi.
Cha nini cha kuambia watani zenu? Maana watani zenu sasa hivi kuna nimesikia swala la kwenda TAKUKURU na mengine mengi.
Mimi nafikiri hichi ni kipindi tu cha mpito ambacho huwa kinatokea, na katika mchezo wa mpira wa miguu haya mambo yanategemewa. Ni muda tu wa kukaa pamoja, kujenga umoja, mshikamano, ili basi wasitoke nje ya reli, timu ibaki kuwa katika mstari na endelee kuwa katika sehemu ya ushindani kuliko ambavyo naviona sasa vinatokea. Lakini tunawatakia kila la heri, Mwenyezi Mungu awajalie wakae katika umoja, mshikamano, waijenge timu yao, warudi katika mstari. Lakini vinginevyo sisi ndio hivyo, treni ilishachukua mwendo na kasi imekuwa kubwa, kasi kubwa kweli, tunaelekea katika kusaka ubingwa wetu mfululizo katika miaka mitatu.
Shukrani.
Shukrani sana.
Shukrani Mheshimiwa.
Haya.
Asante sana.
Haya.
Tukutane Ndondo Cup baadaye katika uwanja wa Jamhuri. Mshukuru Mheshimiwa Mavunde, nyuma ya kamera amesimama Esther Msofe, naitwa Irene Kilango. Kwaheri.